Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni hatua kwa hatua kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali upate nafasi ya kuzifahamu kwa kina zaidi. Na moja ya taarifa ambayo tunaanza kuitazama ni juu ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Inaelezwa kwamba bado hajakubali kuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa amani kuhusu Ukraine, Bloomberg inaandika ikinukuu vyanzo. Kulingana na vyanzo, India inahofia mpango huo wa Ukraine kwa sababu haujumuishi Urusi katika mchakato wa makazi. Anasema ni mapema mno kutoa maoni juu ya mbinu na njia maalum katika hatua hii, afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya India aliambia Bloomberg. Gazeti la Hindustan Times la India liliweza kuripoti mapema kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipendekeza India kuandaa mkutano ujao wa amani, mradi New Delhi ikubali kutia saini taarifa ya mkutano wa kwanza ambayo haikuzingatia msimamo wa Urusi. Mkutano huo ulianzishwa na Kiev kuhusu Ukraine ulifanyika Bürgenstock, Uswizi, Juni 15 na 16. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, viongozi wa zamani wa Ukraine wakishikilia nyadhifa zao tangu enzi za rais wa zamani Viktor Yanukovych wanaongoza nchi hiyo kushindwa katika mzozo na Urusi. Mbunge mmoja wa Ukraine anasema akitoa maoni yake kuhusu kupotea kwa ndege ya kivita ya Ukraine ya F-16. Anasema majenerali ambao wamekuwa wakishikilia nyadhifa zao tangu wakati wa Yanukovych wanaendelea kufuata mipango ya zamani na wanakuza wanafunzi wa aina hiyo hiyo. Majenerali wa classical wanatuongoza kwenye kushindwa hatua kwa hatua. Hawaruhusu mpya kabisa kizazi kuchukua nyadhifa za kuamuru na kuunga mkono vibaraka wao tu, Mariana Bezuglaya, mbunge wa Verkhovna, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Hayo yakiendelea, twende tukaangalie gazeti la The Daily Telegraph. Nalo pia limeweza kutoa ripoti yake, na ripoti yake hiyo inasema kwamba kupotea kwa ndege ya F-16 iliyohamishwa na Marekani kwenda Ukraine. Kwingineko ni kwamba kupotea kwa ndege ya F-16 iliyohamishwa na Marekani kwenda Ukraine kumekuwa pigo kubwa kwa jeshi la wanahewa la Ukraine kutokana na ukweli kwamba ilisababisha kifo cha mmoja wa marubani wachache waliopata mafunzo kuendesha ndege hii ya kivita. The Daily Telegraph inaripoti. Nikinukuu taarifa ya gazeti hilo inasema, habari kwamba Ukraine imepoteza mojawapo ya ndege zake za kivita za F-16 za thamani hiyo punde tu baada ya kuanzishwa kwenye uwanja wa vita zitakuja kama pigo kubwa kwa Kiev. Gazeti hilo lilisema uongozi wa nchi ulitarajia ndege za magharibi zingevipa nguvu vikosi vyake kwenye medani ya vita. Hata hivyo, kifo cha mmoja wa marubani wachache wa F-16 wa Ukraine kitaumiza zaidi kuliko kupoteza ndege. Maafisa wa Marekani wanasema Luteni Kanali Alex Simes aliyefariki akiwa ndani ya ndege alikuwa mmoja wa marubani 6 nchini waliofunzwa kuendesha F-16. Gazeti hilo pia lilisisitiza kuwa ni Messi ambaye alikuwa na jukumu kubwa katika kushawishi kuwasilishwa kwa ndege za kivita huko Kiev na kuwashawishi wanasiasa na vyombo vya habari vya magharibi juu ya haja ya hatua hiyo. Gazeti la Washington Post nalo liliita ajali ya ndege hii ya kivita ya Ukraine ya F-16 na kifo cha rubani wake pigo kubwa kwa Kiev. Hapo awali afisa wa Marekani alithibitisha kwa jarida la Wall Street Journal kwamba Ukraine ilikuwa imepoteza ndege ya kwanza ya kivita ya F-16 iliyowasilishwa kwake. Wakati huo huo, afisa huyo wa Marekani ambaye jina lake alikutajwa alitoa taarifa kwamba ndege hiyo haikutunguliwa na kwamba ajali hiyo ilitokana na makosa ya rubani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwa nchi za Umoja wa Ulaya, ambapo huko ni kwamba msaada wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine umefikia euro bilioni 43.5. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Leo hii msaada wetu wa kijeshi unazidi euro bilioni 43. Hiyo ni euro bilioni 43.5, alisema kufuatia mkutano usio rasmi na mawaziri wa ulinzi wa nchi 27 wanachama wa AU. Wakati huo huo, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya alisema kuwa mawaziri wa ulinzi wa chama hicho hawakupata suluhu la kufungulia msaada wa kijeshi wa euro bilioni 6.6 kwa Ukraine kupitia kituo cha amani cha Ulaya. Vile vile, Mawaziri wa ulinzi wa nchi 27 za Umoja wa Ulaya hawajafikia makubaliano ya kuondoa vikwazo vya Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na mataifa ya magharibi kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anasema nchi wanachama zimeamua kuwa hili ni jambo ambalo ni la maamuzi ya pande mbili za kila nchi mwanachama kutoka vifaa vya Ukraine, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano usio rasmi wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Kulikuwa na mjadala wa kimkakati kuhusu hilo, lakini hii inasalia kuwa sera ya kitaifa na nchi wanachama wanataka kuwa uamuzi wa kitaifa kuhusu uhusiano wa nchi mbili na Ukraine. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya, yeye binafsi anaunga mkono wazo la kuondoa vikwazo hivi kwa sababu kwa maoni yake hii ndiyo njia ya Ukraine kujilinda kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, usaidizi wa bajeti ya nje ya Ukraine mwezi Agosti ulifikia dola bilioni 8.4, asilimia 65 ambayo ikuweza kulipwa, Wizara ya Fedha imeripoti Ijumaa. Wanasema mnamo Agosti 2024 hazina ya jumla ya bajeti ya serikali ya Ukraine ilipokea takriban dola bilioni 8.4 za ufadhili wa nje. Fedha hizi zilijumuisha dola bilioni 5.5 ya ruzuku, dola bilioni 2.9 ufadhili wa masharti nafuu. Kwa hivyo zaidi ya asilimia 65 ya pesa zilizopelekwa sio kulipwa, ilisema ripoti hiyo. Wizara ya Fedha ilisema kuwa dola bilioni 4.5 fedha za masharti nafuu zilizopokelewa kutoka Umoja wa Ulaya na bilioni 3.9 ruzuku kutoka Marekani. Fedha kutoka AU ni awamu ya kwanza ya kawaida. Ukraine ilipokea ruzuku kutoka Marekani kupitia mradi wa Peace in Ukraine wa Benki ya Dunia. Fedha zitatumika kulipa mishahara ya walimu, wafanyakazi wa dharura, wafanyakazi wa serikali na gharama za kipaumbele ya kijamii. Kwa ujumla, ufadhili wa nje wa Ukraine mwaka 2024 utafikia dola bilioni 24.5 ikijumuisha bilioni 6.6 ya ruzuku. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Poland haitawafunza wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake. Naibu waziri wa ulinzi Pawel Zalewski anasema kulingana na chombo cha habari cha onet.pl, sababu kuu ya kukataa kwa Warsaw ilikuwa gharama kubwa ya mradi huo pamoja na muda wa mpangilio wake. Zalewski alisema kuwa Poland inapendelea kuendelea na mafunzo ya Ukraine kwenye eneo la AU. Kwa maoni yetu, hili ndilo suluhu la ufanisi zaidi na hatutarajii mabadiliko yoyote hapa, chombo cha habari kilimnukuu naibu waziri akisema. Zalewski pia alisisitiza kuwa ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi hayatadunguliwa kwa msaada wa vikosi na njia zilizo kwenye eneo la Poland. Uimarishaji mkali wa magharibi wa ulinzi wa anga wa Ukraine unapaswa kutosha na msaada kama huo kutoka kwenye anga ya Poland hauhitajiki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, silaha nyingi za magharibi zinazotolewa kwa Ukraine zinaishia katika eneo la Sahel barani Afrika na kuchochea uhalifu na ugaidi. Mwakilishi wa kudumu wa Mali katika Umoja Mataifa Issa Kanifour anasema, tuliomba nafasi ya kushiriki katika mkutano huu ili kuangazia wasiwasi mkubwa kuhusu athari za usambazaji wa silaha kwa Ukraine. Alisema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, imethibitishwa wazi kwamba sehemu kubwa ya silaha zinazotolewa kwa Ukraine hatimaye zinatumika kuchochea ugaidi na uhalifu katika Sahel, ambayo huongeza hatari ya kukosekana kwa utulivu zaidi. Tunaziomba nchi zinazotoa silaha kwa Ukraine kuhakikisha kwamba silaha hizi hazitaangukia mikononi mwa magaidi na makundi yenye itikadi kali zinazofanya kazi barani Afrika. Mali haitaki kuwa uwanja wa vita vya uwakilishi kati ya mataifa yenye nguvu duniani, Kanifour alisisitiza. Vile vile, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mambo ya nje na sera ya usalama Josep Borrell amesema Umoja wa Ulaya utajadili kuongeza lengo la wanajeshi 60,000 wa Ukraine waliopata mafunzo. Anasema tutajadili jinsi ya kuongeza misheni yetu ya mafunzo. Lengo ni askari wapatao 60,000 waliofunzwa. Tutaongeza lengo hili. Tutakwambia ni wangapi mwisho wa siku, lakini hii ndiyo misheni yenye mafanikio zaidi ya mafunzo kwa kufanywa na Umoja wa Ulaya. Hapo awali mkuu wa diplomasia wa Umoja wa Ulaya alisisitiza kwamba kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Ukraine hakukuwa kwenye ajenda ya umoja huo. Vilevile, tukisalia hapo kwenye mambo ya Umoja wa Ulaya, kwingineko ni kwamba bado hakuna makubaliano katika Umoja wa Ulaya kuhusu kutuma wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine.
Waziri wa ulinzi wa Estonia Hanno Pevkur anasema alipowasili katika mkutano wa maafisa wakuu wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Sawa, bado hatujapata mwafaka hapa. Bila shaka inabidi tuendelee. Inabidi tupate mwafaka hapa kwa sababu si utume wa nchi moja. Makubaliano, alijibu. Kulingana na afisa mkuu wa jeshi la Estonia, nchi za EU pia zinahitaji kuelewa ni katika kiwango gani askari wa Kiukraini watafunzwa. Katika muktadha huu alitaja mafunzo ya vikundi vikubwa vya vita na vikundi vidogo maalum. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.